Lakini mimi hapa nasimama kusema jambo moja la masikitiko, nalo ni kodi kwenye biashara ya vitenge. Na hili nataka Mheshimiwa Waziri unisikilize vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, hili jambo mimi linanisikitisha kidogo, na linanisikitisha kwa sababu ninaona kuna kitu ambacho kinawezekana. Sisi tuna viwanda vya nguo 33 hapa nchini, lakini kati ya viwanda hivyo ni viwanda 9 tu ndio vinavyofanya kazi. Uzalishaji wa vitenge kwa mwezi mmoja ni kati ya kontena 6 mpaka 8. Mahitaji ya vitenge nchini kwa tafiti zilizofanywa ni kati ya kontena 38 mpaka 40. Kwa hiyo tuna mambo mawili, tuna production ambayo haijibu demand, lakini wakati huo huo tuna tatizo la quality. Maana hata kama tunazalisha vitenge Tanzania, lakini bado quality inaweza ikawa ni mgogoro. Huwezi kumlazimisha kila mtu avae quality tunayozalisha hapa. Na sisi wapo baadhi ya Watanzania ni kwamba ni lazima wavae vitenge. Mkiweka kodi kubwa watavivaa kwa magendo na serikali itakosa kodi. Mkiweka kodi inayolipika serikali itapata mapato na wananchi watavaa. Ninataka kuonyesha mfano mmoja tu wa Kigoma. Kigoma, mkoa mzima wa Kigoma, ushuru wa forodha ulikuwa hauzidi milioni 15 kwa mwezi, ushuru wa forodha mkoa mzima. Lakini akaja meneja wa TRA mmoja anaitwa Bwana Gabriel Mwangosi, ndo meneja wa mkoa pale. Sasa hivi amesimamishwa kazi na nitaeleza kwa nini kasimamishwa kazi. Akaleta harmony kwenye swala la kukusanya kodi ya forodha. Akawataka wafanyabiashara wasipite njia za pembeni, na akawataka watu wake kuachana na habari ya kuchukua hela kuweka mfukoni badala ya kuingia serikalini. Kwa mwezi mmoja, mwezi wa Oktoba 2021, wakakusanya milioni 155 kutoka milioni 15. Mwezi Novemba wakakusanya shilingi milioni 380 kutoka milioni 15. Mwezi Desemba akakusanya milioni 550 kutoka kwenye milioni 15. Nini ninachokusudia kusema? Ninachokusudia kusema kwamba eneo hili tunaweza tukapata kodi, lakini kasimamishwa kazi na kamishna mkuu wa TRA sababu amechaji chini ya kiwango, kwamba afadhali watu wapige hela mfukoni kulikoni kuingia kwenye mamlaka ya serikali. Mimi nasikitika sana. Nasikitika sana na jambo hili. Yule bwana Gabriel Mwangosi si shemeji yangu, si mjomba yangu, sina unasaba naye, lakini nimemhurumia sana. Uzalendo wake leo unamfikisha mahala anasimamishwa kazi. Lakini vitenge vimekuwa vitenge.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi? Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wazalendo katika nchi hii hawatakiwi, wanatafutwa kwa tochi. Wazalendo katika nchi hii, wazalendo katika nchi hii wanaitwa kizabizabina, wanawekewa majina ya kila namna. Huyo kamishna ni miongoni mwa watu mashujaa katika nchi hii, anatakiwa kupigiwa makofi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kilumbe, unaipokea taarifa?
Meneja wa Kigoma.
Mheshimiwa Kilumbe, unaipokea hiyo taarifa?
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa.
Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa, naomba usubiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namheshimu sana Mheshimiwa Tabasamu, lakini pia nilikuwa nanogewa na mchango mzuri aliokuwa anautoa Mheshimiwa Ng'enda, lakini neno aliloliweka Tabasamu kwamba wazalendo nchi hii wanaitwa majina mabaya mabaya tu, wanoko si vizabizabina na maneno mengine aliyoyatumia sio maneno ya kibunge. Lakini pia kanuni zetu zinakataza. Kanuni ya 71 Kanuni ya kwanza kwamba mbunge hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Hasa hayo maneno yeye ameyafanyia utafiti, ana ukweli nayo, na ni maneno fanya mazuri kwa nchi ni wabaya. Sio neno zuri sana hili.
Mheshimiwa Tabasamu, tumepokea huo utaratibu kutoka kwa Mheshimiwa Chief Whip. Kanuni ya 71(1) inakataza kuzungumza neno lolote ambalo huna ushahidi nalo, si la kweli, na hilo neno ulilotumia la kwamba wazalendo wanatafutwa nchi hii na labda na maneno mengine mabaya, naomba uyafute.
Mheshimiwa Mwenyekiti, neno alilolitamka Mheshimiwa Simbachawene na mheshimu sana la mnoko sijalisema mimi. Yeye ndo anatakiwa aombe radhi katika hilo. Lakini Mheshimiwa, kusema wazalendo wanaitwa kwa majina mabaya na kwamba wazalendo sasa hivi katika nchi hii ni wa kuwatafuta kwa tochi, siombi msamaha katika hilo. Na mimi ninachosema ni kwamba kauli hii kama imekataliwa iondoke katika Hansard. Asanteni sana.
Mheshimiwa Tabasamu, taarifa yako yote kwa Mheshimiwa Kilumbe naomba iondoke kwenye Hansard. Mheshimiwa Kilumbe, naomba uendelee.
Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru Mwenyekiti kwa busara za kuutunza muda wangu ili niendelee pale ya kuku.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.